Boy! Mara boy! Nzuri. Kwamba nataka niwaeleze kwamba kamanda mkuu wa idara maalum ambaye ni Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa sana na kikosi maalum cha kuzuia magendo chini ya uongozi wa Komodo Msingiri. Kitendo cha kamanda mkuu wa idara maalum na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuongea kwamba tuzalishe, kahisi kwamba kuna vitu vinakuja. Kwa hiyo ndio nikasema Mheshimiwa Rais na kamanda mkuu wa idara maalum ana matumaini makubwa na sisi na kikosi hichi. Kwa hiyo tusimwangushe. Makamanda, tumuunge mkono rais wetu kabisa kabisa.
Ndio.
Kila mmoja awe na ari, aoneshe kwamba mimi ndio ni wa mwanzo.
Komodo Azana Hassan Msingiri ameyasema hayo mara tu baada ya kuwasili kwa mara ya kwanza akiwa mkuu wa kikosi hicho katika makao makuu ya kikosi maalum cha kuzuia magendo Kibweni, Zanzibar. Amewashukuru makamanda na askari hao kwa mapokezi mazuri na kuwataka kumuunga mkono kwa lengo la kumuunga mkono pia Mheshimiwa Rais. Mapema akizungumza na maafisa, ma NCO pamoja na askari, Komodo Azana amewatoa hofu kuhusu uteuzi uliofanywa na Mheshimiwa Rais na kuwaahidi atawasimamia na kuwaongoza.
Uteuzi wake umezingatia vigezo vyote, ametutoa hofu na mimi nawatoa hofu kwa nafasi yangu kama kamanda mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo. Muwe na amani. Ninachohitaji kwenu ni ushirikiano wa hali na mali. Nitasimamia na kuwaendeleza maofisa na wapiganaji kwa muda wangu wote wa utumishi katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Akizungumzia stahiki za maofisa na maaskari wote, Komodo Azana Hassan Msingiri amesema atajitahidi kufuatilia na kuunda timu maalum itakazofuatilia kwa kina mambo yote ya maaskari ili kila mmoja apate haki yake. Kanal Azana Hassan Msingiri aliyetokea katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ aliteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na tarehe 23 Aprili 2021 alivishwa cheo cha Komodo na kuapishwa kuwa mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM.